Nina kila sababu ya kumshuhudia huyu Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametenda. Mimi binafsi nilioa mwaka 2010, nilifunga harusi yangu pale kanisa la mjini kati. Mke wangu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa ambao unaitwa asthma, umemtesa toka 2010 mpaka 2019. Kwa kweli alipokuwa anaumwa, kila nilikuwa nikikaa mimi mwenyewe kwanza sina amani, mara usiku mara asubuhi. Alikuwa anatumia dawa fulani zilikuwa zinaitwa salbutamol, kuna aminophylline, kuna prednisolone, lakini hazikumsaidia. Lakini amepata uponyaji kwa kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuendelee kumshuhudia huyu Mungu.
Amen.
Hata yeye mwenyewe yuko pale ana ushuhuda, anaitwa Maria Fredriki Mlaki, yuko pale.
Hallelujah.
Kuna mali amekuwa tumekuja naye leo, leo amepata chance, kuna mali yupo yule kule. Kwa hiyo zaidi ya miaka kama 10 na amekuwa akisumbuliwa, lakini sasa hivi amepona. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Hallelujah. Amen.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi ya ualimu, nikaja nikaacha, nikaingia kwenye mambo ya ujenzi wa barabara. Tumejenga hii barabara Sakina Tengeru na hii bypass kule chini. Bahati nzuri nikawa tena nikapata nafasi ya kujenga standard gauge, ni ile barabara ya treni kutoka kule juu Dar es Salaam Makopora ni mpaka Dodoma. Lakini kila siku ule mzungu ananipigia simu ananiambia, kijana njoo tufanye kazi, kwa sababu niliapply kwa njia ya mtandao. Nikawa nimekata interview, ilikuwa ni tarehe 5. Leo tena tarehe 18 ilikuwa nikafanya interview, nikawa nimepotezea ule mzungu kabisa. Lakini nilikuwa pale leo, bahati nzuri wanaofahamu chuo cha Momesco pale, nikawa yule mzungu akawa tena amenitafuta, akaniambia, amepiga message kama tatu kwa sababu niliweka kwa silence, ikawa nimetulia. Nikaja tena kuangalia, ametumia message, nikasemaje, ni roho tu ambayo ilikuwa nakataa siende, lakini nikakumbuka jana nilikuja kwa mtumishi hapa, muda nikakosa muda wa kuongea naye, lakini baada ya pale nikawa usiku nawaza au niende au niende, lakini baada tena nimekuja hapa, mtumishi wakati anaingia, kwa sababu tuambia tuje saa 8, nikawa nimekaa pale kwenye siti, yule mzungu tena akanipigia simu, nikawa nimetoka pale nikaongea naye. Lakini sasa hivi ile roho ya kukataa na naona hivi imeondoka, niambia nenda kafanya ile kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ameniambia nimtafutie watu watano ambao ni experience ya kwenda kufanya ile kazi ya standard gauge kutoka Dar mpaka kufikia Morogoro Kilosa. Kwa hiyo ameniambia niende, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi kwa maombi aliyofanya. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshuhudia huyu Bwana Mungu. Asante sana.
Hallelujah.
Barikiwa sana mtumishi.
Hallelujah.
Amen. Asante sana.
Amen. Sogeni, sogeni, sogeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kipekee kabisa. Mwaka jana niliweza kufunga harusi na nikaja nikatoa sadaka ya shukurani hapa madhabahu hii, na mtumishi wa Mungu aliniombea uzao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo kweli nikapata mimba, lakini kulikuwa kuna vita vikali sana, maana adui hakupenda. Na kipindi chote cha miezi 9 nimekuwa nikiwindwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa mjamzito, nilivyokuwa kazini, kuna kipindi waliniwekea mpaka sumu kwenye chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimekula vijiko vitatu. Baada ya hapo hali ikaanza kubadilika. Baada ya hali kubadilika, ikabidi niombe ruhusa, sikuweza kuendelea na kazi, ikabidi niende hospitali. Kwenda hospitali, daktari akaniambia, mbona una food poison? Umekula wapi chakula chenye sumu? Kwa kweli nilishtuka kwa sababu sikujua ni ilikuwaje, kwamba kumbe naweza nikaishi na watu ambao wamechukia kiasi hicho mpaka wanataka kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alipokuwa mzuri, nikafanyiwa matibabu, ndani ya muda mfupi nikawa niko sawa na mtoto wangu akawa yuko salama. Baada ya hapo nikarudi kazini, vita vikaendelea. Nikamweleza bosi na kumpa taarifa za daktari kwamba huyo mtu amelishwa poison na itakuwa ni kazini, kwa hiyo natakiwa ufanyiwe upelelezi. Basi bosi naye hakuchukulia uzito. Baada ya mimi kuwa mkali, nikasema ngoja basi niwe nakuja na vyakula vyangu peke yangu, nisiwe nashiriki chakula chochote hapa kazini. Bosi ikabidi anihamishie kantini nyingine ambao ni mabosi wangu wanakula. Basi nikaendelea na Alipotengenezea keki, kumbe ile keki ndani kulikuwa kuna vidonge. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilipo asubuhi wakati naenda kazini, nikawa moyo wangu hauna amani kabisa, nilikuwa nakosa raha. Nafanya kazi lakini moyo kama unakataa. Basi nilipokutana na yule mwalimu akanipa keki. Sina mazoea na yeye wala si hakuwa tuko karibu. Nishangaa niletea keki. Nikaipokea ile keki nikamshukuru. Nikaondoka pale, yani nilipopokea ile keki ndo hali ikazidi kuwa mbaya, moyo uko unahangaika. Nikachukua ile keki nikaenda kuwapa walimu wenzangu wakati wa chai. Basi nilipowapa wale walimu wakawa wanakula. Walipokuwa wanakula, mmoja akashtuka akaniambia, wewe, ina maana umeamka asubuhi na tumbo lote leo umeenda kupika keki? Nikamwambia hapana, fulani ameniletea hiyo keki. Nilipotaja tu jina la ule mwalimu, kila mtu aliyekula ile keki alikimbia kwenda kujitapisha kwenye majani. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nikazidi kupata wasiwasi, nikachukua ile keki nikaweka kwenye mfuko wa rambo kaenda kuitupa. Nikamrudishia yule dada kontena lake. Si kesho yake nikawa nimewaza kwanza nimwambie bosi au nisimwambie. Ndani yangu roho ikakataa kumwambia, maana vita vingezidi kuwa vikali. Basi nikasema ngoja ni kesho niingie kazini ili aone kabisa nimekula keki lakini hakuna kilichotendeka. Basi kesho asubuhi nikaenda, mtu wa kwanza kumsalimia ni yule dada aliyenipa keki. Hakuitika siku hiyo. Alishtuka, yani alikuwa kama ameona sijui kitu gani. Basi nikamshukuru Mungu akuniepusha kwa habari hiyo. Vita vikaendelea. Siku ya miezi 9 sasa nakaribia kujifungua. Wakanitumia tena nguvu za giza kwa sababu walikuwa wameshanikosa kwenye upande wa chakula, wakanitumia nguvu za giza. Wakati nakunywa chai ghafla tu nikaanza kusikia hali ya baridi, hali ambazo hazieleweki, kitu kama uchungu. Basi ikaendelea kuwa mbaya, ikabidi mzazi wangu apigiwe simu je nichukuliwe kwenye eneo la kazi. Nimepelekwa kazini na nimepelekwa hospitali. Nimetoka tu eneo la hospitali. Ghafla nikashangaa hali imetoweka. Maana wakati na wananiwaisha hospitali mama akawa anaomba, yani kila mtu anayemshirikisha niombee walikuwa wananiombea. Kufika hospitali daktari ananipima, ananiambia mbona huna shida yoyote, alafu hizo sio dalili za uchungu wala nini. Basi nikamshukuru Mungu, nikarudi nyumbani. Nirudi nyumbani mama akaniambia usipumzike. Unajua lengo la adui ni kukutoa hiyo mimba. Na sasa hivi mimba ina miezi 9. Muda wote sasa mtu anaweza ukafa. Kwa hiyo usiende kazini, chukua likizo ya muda mrefu. Roho yangu ikakataa, nikamwambia mama nikichukua watakuwa wamefurahi kwamba wameniweza, acha nirudi kazini. Kesho yake nikarudi tena kazini. Vitu nilivyovikuta ni vya ajabu. Kumbe nilipoondoka wenyewe wakawa wamekaa vikao, wanafurahia, wanasema sasa huyu tutamweza. Wakawa wametamka live. Mpaka wale marafiki zangu wakawa wanashangaa, sema mbona mnamuombea mwenzenu mabaya? Akasema sasa hivi akienda kujifungua lazima ajifungue kwa shida. Ghafla kuniona asubuhi, yani ni walichanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikafanya kazi, nikashangaa hakuna anayenisemesha. Mpaka binti mmoja akanifuata akaniambia, ungejua ulipoondoka jana watu wa kufanya kazi waliendelea kukaa vikao, wakasema huyu mtoto anajidai sana, amefunga harusi mwaka huu na bado sasa hivi anataka tena kupata mtoto, hawezi kujifungua kwa raha, atajifungua kwa shida, si tuna uhakika. Sasa walipokuona yaani umevuruga kabisa, maana hakuna mtu ambaye ana utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Aliponiambia vile nikashangaa kweli. Basi nikapata amani ndani ya moyo, nikasema nimeshajua watu naoishi nao. Nikaendelea hivyo mpaka ikafikia hatua nakaribia kujifungua. Mwalimu mmoja akanifuata akaniambia, naomba uende Seliani Hospital kujifungua. Ndani yangu nilikuwa nimeshaandaa hospitali nyingine ya kwenda. Kwanza nilimshirikisha mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akaniambia huko unapoenda kujifungua hakikisha hawajui. Kwa hiyo ikawa ni siri yangu hospitali gani naenda. Nimeendelea kwenda kazini, aliponiambia watu wote walikuwa wanajua naenda kujifungua Seliani. Kumbe Seliani walikuwa wameshatuma wakala wao wa kunimaliza. Basi siku ya kujifungua, usiku, siku ambayo nilikuwa nimeshachoka kabisa, nikaomba likizo kabla. Nikamwambia bosi, naomba niwe nakuja, naendelea kuja, lakini siku ukiniona nimeshindwa ujue kwamba nakaribia kujifungua. Kwa hiyo nikawa naenda hivyo hivyo, leo naenda, kesho siendi. Kwa hiyo wakawa hawajui lini najifungua.
Mwisho nimekuja kujifungua, kuna mtu anayejua nilijifungua tarehe ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Ila kabla siku ya kujifungua nilikuja hapa madhabahuni nikaongea na mtumishi wa Mungu, kwa sababu kwa kuna alama walikuwa wamenichora kwenye tumbo langu kwa chini. Kwa hiyo nilikuwa sipati uchungu wowote. Mtoto ameshakuwa mkubwa, maji yameisha, hawezi kushuka chini. Yaani akifika kwenye ile alama anapanda juu badala ya kushuka. Kwa hiyo hamna namna yote mimi kupata uchungu. Nilipomwambia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akaniambia hebu tuombe. Tukaomba. Tulipoomba tukafuta ile alama kwenye ulimwengu wa roho. Nikamwambia baba, daktari ameniambia ananifanyia operation. Ndani yangu kwa kuna hofu. Mtumishi wa Mungu ananiambia mimi ndani yangu naona hamna hofu. Kama ni njia ya Mungu ujifungue kwa operation, naomba uende kwenye operation. Siku ya operation tutaendelea kukuombea. Basi nikaondoka siku ya operation kweli, baada ya kufanyiwa maombi nikapata amani. Kesho yake nikaenda nikajifungua mtoto. Na mtoto yule alikuwa pia na vita, kwa sababu kuna mtumishi mwingine ambaye alikuwa ananibeba kwenye maombi. Ila sasa alikuja kunipa taarifa mbaya, nilikuwa na miezi 8, akaniambia mtoto unayejifungua atakuwa mlemavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati nilikuja kwa mtumishi wa Mungu hapa, ninamweleza kwamba mambo operation, nilikuwa na msongo wa mawazo sana. Nawaza najifungua kiumbe wa namna gani? Je, najifungua kiumbe ambaye ni mlemavu au najifungua kitu gani? Kwa hiyo nilikuwa kwenye wakati mgumu, lakini leo napenda kumshukuru Mungu. Mtoto mnayemuona hapa ndo mtoto ambaye nimejifungua, alizaliwa vizuri, hana mapungufu yoyote. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na mimi nimetoka salama. Tulimleta hapa kumweka wakfu na baba yake baada ya kutoka tu hospitali. Tulikuja hapa tukamkuta mtumishi wa Mungu na tukamweka wakfu, ila sikupata tu muda wa kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa yote.
Makofi makubwa kwa Yesu Kristo. Na tunamshukuru sana Mungu kwamba kiukweli walipotoka tu hospitali, pamoja kwamba walikuwa wametoka kufanyia operation, lakini alipita hapa hemani na akashuka kwenye gari, tukaja mpaka hapa madhabahuni tukamweka wakfu mtoto yule ambaye mtu alitumiwa akatabiri kwamba atakuwa mlemavu. Hamna kitu kama hicho. Na tujifunze kukataa maneno mabaya tunayonenewa, hata kama yametoka kwenye kinywa cha mtu ambaye unamwona kama ni mtumishi wa Mungu. Kataa. Usipokataa, watu wengine vinywa vyao. Amen. Ninakuomba sana, kataa. Hata kama amekuja na kuletea ni nabii, ni nani ni nani, sawa, aje akwambia kwamba Mungu ameonyesha kwamba ameondoa ule ulemavu ambao ungekuwa utokea kwa mtoto. Umesikia hiyo lugha hiyo? Sio kwamba utajifungua nini? Hiyo sasa hiyo lugha gani sasa hiyo? Yaani hapo kuna uhalali gani wa utumishi huko ndani? Maana kazi yako kama mtumishi ni kubadilisha hali zilizopo. Ulimnyima sadaka nini? Maana ulimnyima fungu la 10. Okay. Lakini hata kama umenyimwa fungu la 10, si la Mungu kwani la kwako mtumishi? Kwa hiyo usitamke maneno mabaya juu ya mtu, si ndio? Haleluya. Bwana sogea. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusimama mpaka muda huu naona kama ni neema na upendeleo wa ajabu. Yaani nimepita kwenye changamoto za ugonjwa, nimeumwa, nimechoma sindano 18 mpaka sasa hivi. Na nilikuwa kwenye chumba na kupumulia oxygen, kifua kinanibana, kila nikipima wananiambia bado, kama tunaona wadudu wameongezeka. Mpaka jana niko kwenye chumba cha oxygen naambia Mungu sitakufa. Kwenye hii nitaona wana watoto wangu, yaani nilikuwa nawasimamia. Lakini nashukuru Mungu mpaka jana mchana nikaruhusiwa na niko hapa ni mzima kabisa. Na jioni leo nimemaliza sindano zangu tatu, nilikuwa nachangiwa dozi tatu na choma kwa pamoja. Yaani namshukuru Mungu sana. Naona kama ni upendeleo wa ajabu kweli Mungu amenipa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Samuel Steven. Mimi namshukuru. Hii ni mara yangu ya kwanza kutoa ushuhuda.
Unaona ushuhuda mbele.
Yeah. Hii ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele na kutoa ushuhuda.
Mimi na changamoto na shetani nilikuwa na changamoto tangia mwaka 2013. Nimejaliwa kuajiriwa serikalini. Mimi ni mwalimu, nafanya kazi Dar es Salaam. Tangia nilipopata kuajiriwa, ile first appointment yangu ya kwanza, nimekaa kama miezi 6 7, nikapata changamoto ya kusumbuliwa na tatizo la ngozi. Nimesumbuliwa na tatizo la ngozi kwa takriban sasa miaka 6 hadi 7 inakwenda. Nimekwenda hospitali mbalimbali ambazo na kubwa unazozifahamu. Nimemaliza sio Muhimbili, Regency, Kairuki.
Wakakata manyama ya mwili.
Nimefanyiwa wanasema small surgery mara 3. Mara ya kwanza nikafanywa wakasema nina pumu ya ngozi. Mara ya pili wakaenda wakasema na eczema. Mara ya tatu wakanifanya nikakata tamaa na kufanya kazi kabisa. Nimefanya surgery ya tatu, nimetoa wenyewe wanasema biopsy, unatoa nyama. Nimetoa mara ya tatu mwezi uliopita. Majibu yake yalikuja kwamba nikaambiwa nina kansa ya ngozi, kitu ambacho kilinifanya kwamba nikakata tamaa kwa kila kitu. Nikakata tamaa kufanya kazi, nikakata tamaa yaani kwa kitu chochote kile. Lakini nashukuru Mungu, dada yangu alinitia nguvu, akaniambia kama unaweza kupata nafasi njoo.
Mnamjua dada yake?
Wengine hawamjui.
Naomba dada Salome usimame wakuone.
Jamani, mbona mpigi makofi? Unajua wengine ambao hawajaolewa wanaweza kuwa wifi zake, kwa hiyo pige makofi tu.
Changamoto iliyofuata ilikuwa ni kupata ruhusa kazini. Bosi wangu mimi ni Mpare, lakini
Hatutaji makabila.
bosi wangu mimi kuna muda tunaelewana, ila kuna muda havipandi kabisa. Na havipandi pale anapokuambia, kwa mfano unapoenda kumwambia kwamba naumwa kitu fulani, anakaniambia kwamba una mwaka wa 6, nakwambia kila siku twende sehemu fulani utatoka.
kwa fundi
Lakini kadri siku zinavyoenda, ninapomkatalia na mimi naenda kufanya kitu fulani, yeye kwake hana imani hiyo.
Ya maombi.
Hana imani ya kwamba kuna Mungu ambaye anaponya. Alicho nikafikia sasa siku naenda kuomba ruhusa, akanikatalia kabisa. Ikabidi nishirikishe watu, tukafanya maombi, kisha ndo nikaenda sasa kuomba ruhusa. Nilipoenda kuomba ruhusa, bahati nzuri Mungu akajalia, yeye mwenyewe akaniambia unatakiwa uandike siku fulani uondoke. Kweli ile siku inayofuata nikaandika ile barua, nikaenda halmashauri, nikaomba ruhusa. Kuna baadhi ya watu wanafahamu tatizo langu, waliponiona wakasema asichukue hata dakika 5 apitishiwe aondoke. Nashukuru ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nikaomba Mungu, nikashukuru. Jumatatu yake nikafanya safari kuja Arusha. Lakini tangia nimefika hapa nashukuru Mungu kwa kweli. Hiyo kansa sijui vitu gani vyote vimepotea. Mungu amenifungua, naendelea vizuri. Hata nikisema uone hali yangu ilivyo, tofauti na nilivyokuja, tofauti nilipotoka kazini mpaka nilipofikia hapa. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu na nitaendelea kushukuru Mungu na sitaondoka mpaka kieleweke.
Amen. Maliza. Hajashuhudia tu jinsi ambavyo Mungu jana alimfungua.
Au kidogo.
Amesahau sababu ya furaha ya.
Nashukuru Mungu.
Lakini ngoja niweke tu sifa yake mojawapo. Kuachia siku zingine za ibada. Zile siku za counseling za Jumatano toka amekuja, yeye anakuwa saa 2 asubuhi anakuwa yuko hapa. Ameshafika.
Juzi mtumishi alisema kwamba shule zimefungwa, naomba watoto waje wafanye usafi kanisani.
Umesikia hiyo eh? Juzi Jumangapi?
Jumanne.
Waje lini?
Jumatano.
Okay.
Nikasema na mimi nimefunga shule, kwa nini sije kushiriki? Kweli nikaja asubuhi nikashiriki. Mtumishi akakuta nimefika, akaniuliza, akaniambia naomba nihudumie watu wachache kwanza, afu kisha nitarudi kwako. Nikamjibu mimi kwanza kuna kazi nafanya, nikimaliza nitakuja kwako.
Na alikuwa amekuja shukrani kweli. Yuko pekupeku anaosha viti. Kumbuka ni mwalimu mwenye taaluma yake.
Lakini vile vile akafika, nikapata wasaa wa kumuona, akaongea na mimi kidogo, akaniambia nakuomba tena nitoke niende sehemu fulani, afu kisha nitarudi. Kwa hiyo ilinibidi nisubirie kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni na nikaweza kuonana naye. Lakini Mungu alikuwa na lengo lake anataka kutenda kwangu. Kwa uvumilivu ule Mungu jana alinifungua. Mimi si mgonjwa tena, nimepona.
Samuel hajasema tu, kuna vitu vingi sana ambavyo jana vilitokea katika kufunguliwa kwake. Lakini kwa sababu ya muda amemalizia, amewind up kwamba yeye amepona na si mgonjwa. Yaani huwezi kuamini kwamba hii ngozi unayoiona au uliokuwa unaiona mwanzoni, labda wakati mwingine wakati wa shuhuda na kuonyesha mimi nayo kwenye simu ili uone ngozi aliyokuwa nayo. Mungu akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elizabeth. Na mshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana sana sana. Kwa kweli nimemwona Mungu. Mungu amenipa mtoto. Na pia namshukuru sana Mungu, nilipobeba ujauzito wa mtoto wangu wa kwanza nilipitia changamoto nyingi sana. Yaani nililala mwanzo mpaka mwisho, nilipewa complete bed rest. Lakini mtoto huyu wa pili, yaani namshukuru Mungu nilikuwa naweza kutembea na kuja mpaka hapa. Yaani kwa mimi ilikuwa ni sijui nisemeje. Namshukuru sana Mungu. Nifupishe tu, siku ya kujifungua nilikuwa nina hofu kupita maelezo. Yaani ile siku nimeenda hospitali, mtumishi akaniambia tutaomba, tukaomba. Usiku sikulala kabisa. Yaani sikuweza kufunga macho, yaani nilikuwa naona kama nakufa. Yaani sikujua kama ningemuona mtoto nikahisi nitakufa mtoto wangu. Yaani singine nalia tu. Yaani simwambii mtu, yaani nalala tu machozi yananitoka. Sielewi ni nini. Sasa asubuhi tukaomba tena na mtumishi. Dokta tulipanga tufanye operation asubuhi, lakini ile asubuhi sijui ilitokea nini, daktari wa usingizi hakuonekana. Nimewekewa drip pale nasubiri, yani kile kitu cha kusubiri afu hujui ni saa ngapi, yani unakuwa na hofu hofu. Imefika saa 5 namuuliza nesi vipi? Nesi ananiambia daktari mpaka sasa hivi hapatikani. Nikasema sasa kama hapatikani inakuwaje? Akaniambia lakini atakuja. Basi imefika saa 6 wakasema watananiliu, watampigia daktari mwingine. Daktari mwingine akapigiwa wa usingizi akaja. Alipokuja akanisalimia, akaniambia mimi ndo nitakuhudumia. Nikamwambia sawa. Sasa daktari aliyesema atanifanyia operation akamtuma nesi akamwambia sitoweza tena kumfanyia operation, watu ni wengi. Yaani pale ndo nichanganyikiwa kabisa. Nesi akaniambia nimjibu vipi? Nikamwambia wewe mjibu tu hivyo basi. Lakini yani nilikuwa ni yani daktari niliyepangiwa nilikuwa nimeshamkataa mwanzo. Alafu ndo huyo huyo nikaja nikapewa.
Umeshamkataa siku mbili.
Siku mbili zilizopita daktari akaniambia basi tufanye Jumatatu. Alafu ndo yule yule nikaja nikapewa. Sababu ya kutokuja kunifanyia operation anasema ana watu wengi. Nikakubali, lakini yani sikukubali kutoka moyoni. Sasa yule daktari alivyokuja akaniongelesha, ikabidi ni smile nimuonyeshe kwamba nipo okay. Ili hata unajua mtu ukishamchukia afu anaenda kukuhudumia na kufanyia operation, alafu umemuonyesha una sura ngumu, nikasema ngoja ni smile tu uongo uongo. Basi lakini daktari akajua kabisa kwamba sijaridhika. Basi tukafika kule, nikapelekwa theater. Nimefika kule theater, lakini Bado naogopa, nasema Mungu wangu, yaani huyu ndo ananifanyia wakati mimi nilikuwa sina amani. Yaani sio kwamba sio daktari, ni daktari na anawafanyia watu operation, lakini moyo wangu ulikuwa haujaridhika naye. Basi akafika pale daktari akawa ananiangalia, akaniambia nikwambie kitu, mimi nakuandaa tu, lakini daktari wako ndo anakuja kufanyia operation. Ai, sikuamini. Baadaye yule dokta akaja. Alipokuja akaniambia nimekaa, nimekosa amani kabisa. Ikabidi nije. Nikaona bora niwaache hao watu wengine nije nikuhudumie. Basi wananifanyia operation, wakati wanamtoa mtoto, kabla hajatolewa mtoto alikuwa hajageuka, kichwa kilikuwa juu bado. Kwa hiyo ile wanamtoa miguu hivi, mtoto akaanza kulia akiwa tumboni. Yaani walishtuka. Yule dokta ambaye sasa ndo alikuwa nimeachiwa anifanyie, alishtuka kiasi kwamba yani angekuwa peke yake asingeweza kumtoa yule mtoto. Huyu mwingine ndio ikabidi amvute dokta, amvute mtoto kwa nguvu, wakamshika. Sasa maji akawa yani asimeze yale maji, maana alikuwa amelia, anaanza kulilia tumboni. Akaniambia mimi sijawahi kuona. Akaambia siku ile kwetu daktari ni Mpare. Anaambia siku ile kwetu mtoto kama huyu anaitwa nani sijui, mtoto ambaye hajageuka anaitwa nani?
Sasa mimi sio mpare, mimi ni Mbrania.
Basi akaniambia lakini mtoto wako very sensitive. Yaani sijawahi kuona mtoto analia tumboni, yaani kabla hajatolewa analia ndani ya tumbo. I say, mtoto wako ni mkali sana. Basi akawa anapiga piga sio, lakini nikapata amani moyoni. Imeenda vizuri. Labda ilikuwa inavutwa vutwa muda mpaka ule muda ufike, yule daktari awe na muda wa kuja kunihudumia, kwa sababu kuna kitu kama hicho kilikuwa kitokee. Namshukuru Mungu kwa kweli nimempata mtoto wangu ni mzima. Hey, yani sijui niseme.
Siku ile ukaambia ni mzuri kuliko.
Yaani ni mzuri, hujamuona?
Sijamuona. Sijui hapo kuna njia kunionyesha. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kweli mtoto wake ni mzuri jamani. Na hawa ni watoto wake hawa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Nilitoa sadaka yangu ya shukrani juzi Jumamosi, lakini kwa sijapata nafasi ya kushuhudia.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Alieleza tu mambo mengi sana ambayo yalitokea hapo katikati, lakini kuna siku alilala akaamka asubuhi kabisa, sijui mandoto hayo kwamba amekufa, sijui kwamba yao vyo vitu ambavyo hayana maana. Maombi ya usiku akawa anatapika damu, sio kwamba kuota, akatapika kweli damu hasa. Lakini tunamshukuru Mungu, maombi ya usiku. Hebu sema maombi ya usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa anaumwa sana kipindi cha nyuma, kiasi cha kwamba yani hata tulipomwanzisha shule tulihisi kwamba nusu anaweza akawa shuleni, nusu akawa anahudhuria hospitali, yani kutokwenda shule. Namshukuru Mungu siku hizi nzima, yani tangu shule ifunguliwe hajawahi kukosa shule. Sasa siku nikawa nasema nataka nije nitoe ushuhuda kwa ajili ya mwanangu, yani kwa kutokuacha shule hata siku moja. Usiku wake akazidi, yani akaumwa ghafla, tukampeleka hospitali. Tulipompeleka hospitali ulikuwa saa 7 ya usiku. Kule hospitali wakaenda kutuambia mtoto ana asthma, yani alizidiwa, alikuwa hawezi kuhema. Basi tukapewa, kwa wale wanaojua dawa ya kupulizia na madawa mengine ya kumeza, akapulizwa pale ile huduma ya kwanza. Tukarudi nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo hakwenda shule. Basi siku nzima ile mpaka saa 10 hali bado iko vile vile, yani sio kwamba hata alipata nafuu. Basi nikapata wazo, nikampigia mtumishi. Yani tangu tulivyoomba naye pale, ile kitu iliacha. Kwanza usiku alikuwa anaweza akamkata mara 6, naomba maji, naomba maji, naomba maji. Lakini siku hiyo alilala kabisa. Hadi mwenyewe ameamka tu akasema, mama leo sijakohoa. Yaani mtoto kabisa kama huyu hapa. Anasema mama leo sijakohoa hata. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, ni kwamba shetani alikuwa anataka apandikize kitu. Kitu kingine, juzi nimeenda kuchukua matokeo yake, mwalimu akaniambia yani yuko vizuri sana. Yani akaniambia kabisa mtoto wako yani yuko smart. Sijui nielezaje, ila tu mtumishi amesema ana aibu. Kwa hiyo hiyo najua ni karoho hapo Cha kutoa. Kitu kingine namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yale mtumishi alitufundisha tuombe na majirani. Pale siku moja nilikuwa pale dukani, yaani huyo jirani yetu kama ana mteja huwa anakuja huku kwetu dukani kwetu. Basi alipokuja akamkuta mteja, huyo mteja anafuga kuku. Akaniambia, afadhali nimekuona. Nataka unitafutie jogoo mkubwa mwekundu. Sisi tukawa tunamtania, tukamwambia unataka utuchinjie Pasaka nini tule wote. Akasema nataka nimpeleke kwa bibi yangu akanitemee mate. Wote tukabaki tumeshangaa tunaangalia. Basi nikashukuru Mungu kwa sababu uovu wa jirani yako unaweza ukakufanya na wewe yani ukanajisika, usimuone Mungu. Unaona? Nikashukuru Mungu pia kwa sababu zile nguvu zinaisha mpaka anataka atafute jogoo tena aende akatemee mate. Ni kwamba maombi yanafanya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo.
Kitu kingine nilikuwa naumwa na kiuno. Yaani kwanza nilikuwa najikwaa, yani naweza nikajikwaa hata sehemu kama hii hapa. Hadi baadaye unaangalia ni kitu gani yani kimenifanya nijikwaa. Kiuno kilikuwa kinauma, yani sijui nisemeje, lakini namshukuru Mungu kimeachia. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umejitoa ukaja siku ya jana na ukafanya usafi hemani mwa Bwana.